Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kila siku yanapakiwa malori mangapi, lita ngapi? Kwa wastani nchi hii ni kati ya lita milioni 10 mpaka 11 ndo zinapakiwa kwenye malori kwenda mikoani. Mpaka jana wastani ulikuwa lita milioni 12. Maana yake ni kwamba ni juu ya wastani wa siku kwa siku. Kwa maana yake ni kwamba mafuta yanasafiri kutoka kwenye maghala, labda njiani unakuta mtu anasema gari limeharibika ili lifike kwenye tarehe ambayo bei imepanda. Kwa hizo ni changamoto, lakini wahusika wanazishughulikia.
BT Busy Traffic.
Ndivyo ilivyo bana, tupo kwenye BT Busy Traffic, ni time ya review magazeti juto. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri January Makamba akizungumza kuhusiana na ishu ya mafuta nchini. Mheshimiwa Waziri anasema ya kwamba mafuta tunayo, lakini itabidi wafanye msako pia kwa ajili ya kubaini ya kwamba kama kuna janja janja ambazo zinafanywa na wasafirishaji wanaosafirisha ambao pia ni wafanyabiashara wa mafuta. Kutokana na kwamba ishu ya kupanda na kushuka kwa bei, labda huenda mtu akawa na anachelewesha ili kuhakikisha kwamba apate ile bei ambayo ni nzuri zaidi na zaidi. Na tumeona ya kwamba katika miezi hii miwili mitatu iliyopita ni kwamba kumekuwa na bei ya mafuta kushuka zaidi na zaidi pia. Kwa hiyo huenda labda ikawa ni janja janja pia wafanyabiashara, huwezi jua. Kwa hiyo serikali itaandaa msako ambao watafanya kwa ajili ya kubaini kama kuna changamoto hiyo. Jana ilikuwa ni weekend. Weekend hii kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, hususan katika mikutano ya hadhara huko kuhusiana na issue za bandari zimekuwa zikizungumzwa kweli kweli, lakini moja kati ya kauli ambayo ilikuwa ni kubwa jana ni kuhusiana na kile ambacho alikizungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Abdulrahman Kinana, akisema ya kwamba watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawana shukrani kutokana na yale mambo ambayo wamefanyiwa na serikali ya awamu ya sita. Na tunajua kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mengi kweli kweli, hususan kuirejesha mikutano ya hadhara tena, lakini amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamesimama kidete kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maridhiano yanakuwepo. Kwa hiyo Kinana alizungumza kuhusiana na maridhiano na siri za mambo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye ile mikutano, akiwajia juu Chadema akisema ya kwamba sasa hivi wanakashifu, lakini hawajui kazi ambayo imefanyika kwa mpaka haya mambo sasa hivi yako sawa. Umeona bana. Sasa leo hii nimeona amepata nafasi ya kujibu pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akisema ya kwamba hawana sababu yoyote ya kushukuru kwa ajili ya ishu ya ruzuku, kwa ajili ya ishu sijui ya mikutano ya hadhara. Wanahisi ya kwamba ni haki yao, na kama ni haki yao that's means ni kwamba hapaswi kushukuru kwa sababu ni ya kwao. Hebu tumsikilize Lissu hapa kidogo akizungumzia kuhusiana na kauli ya Kinana ya jana ile, mambo yakoje.
CCM wamekuwa wakali kweli kweli, na jana Kinana amesema kwamba hawa Chadema hawa hawana shukurani, hawana shukurani, tumewaachilia, badala ya kushukuru wanatutukana. Mwenyekiti wetu aliyoka gerezani miezi 8 bure, ameachiwa. Alipaswa apige magoti awashukuru hawa waliomshtaki bure. Ndio hivyo, ndio hivyo. Anasema hivi, tumewapa ruzuku yao. Kama ni yao mmewapaje? Isingekuwa yetu ngesema tumewapa ruzuku ambayo haikuwa yao, lakini anasema tumewapa ruzuku yao ya muda wote. Ni kweli, silikuwa yetu.
BT Busy Traffic.